Mambo ni mengi lakini muda ndio ambao hatuna. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Ili ujenge ukuta wako ukiwa imara, ukuta ambao haubanduki wala hauvimbi na zile fungus, hakikisha unatumia White Skim Wallput kutoka Magic Builders ambayo itafanya ukuta wako udumu kwa muda mrefu ukiwa na ubora ule ule. Lakini pia nazo habari njema za kutoka kwenye maduka ya Mandasi Store. Ili uweze kupata simu ya mkopo hivi sasa, hakikisha unakwenda kwenye maduka hayo ya Mandasi, na ili upate simu unakwenda na vitu vya aina mbili: kitambulisho cha kupiga kura ama kitambulisho cha taifa ama NIDA, lakini pia leseni ya gari, na namba mbili ni pesa kidogo ambao unakwenda kuanza nayo kama kianzio. Niko hapa na afisa habari wa Tabora United. Mambo ni mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na klabu hiyo, ikiwemo taarifa za kuachana na kocha wao Anicet Kiazmak. Je, ni kweli? Niko naye hapa kwa ajili ya kujibu hilo. Twende moja kwa moja tukazungumze na Christina Mwagala.
Umefunga?
Mimi niko vizuri alhamdulillah.
Ah, okay. Mimi sijafunga bwana. Unajua mwezi huu wa tatu kuna Kwaresma, alafu kuna Ramadhani. Wewe umefunga nini?
Ramadhan.
Ah, okay. Leo chungu changa?
Leo cha 20. Kuna kimoja kimepelea.
Haya mwanangu ongea. Kipi?
Uko vizuri lakini.
Kusema kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa kama ambavyo unaniona, nina afya njema. Tunamaliza siku hii ya leo, siku ya Jumamosi, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yako mengi ambayo natamani kufahamu, lakini kwanza nianze na hili la kumfurumusha ama kumtupia virago, au ni makubaliano ya pande zote mbili baina ya Tabora United na kocha Kiazmak. Ni kweli mpaka hivi sasa kocha huyo ambaye amefanya vizuri kwenye ligi kuu, namzungumzia Kiazmak, si kocha tena wa Tabora United kama ambavyo mitandaoni inazungumzwa?
Unajua kwanza nilipokuwa naona simu zako mara mbili mbili, nikasema Latifa ana special gani? Mbona hivi? Kaangalia mechi ya Yanga, bado kama siku 10 hivi. Lakini Latifa ana pressure na mimi leo vipi? Kwa hiyo kumbe ilikuwa hii issue ya kocha eh. We.
Hamna, yako mengi ambayo nilikuwa nataka kufahamu, ili ni miongoni.
Ah, miongoni kwa lakini ukaamua kuweka kama swali la kwanza.
Yaani nianze nalo.
Ni kweli sio kwamba mitandaoni kinachozungumza hatukioni. Tunakiona, lakini tumechagua kutokujibu. Kwa sababu ukiwajibu sana kila mtu ni kama unawapa kike. Na Tabora United ya sasa hivi ni kiki. Yaani Tabora United ya sasa hivi inajiuza. Yaani ni kiki yani. Yaani mtu anachimbua, anatafuta kujua. Yaani mimi ninaamini sasa hivi waandishi wa habari wakiwa hawana story ya Tabora wanaumwa. Kwa hiyo ambacho kinaendelea mitandaoni sisi tunakiona, lakini kwa sababu unahitaji kwa ajili kwa faida ya Watanzania wote, niseme tu kwamba sisi hatujaachana na kocha Anicet. Yaani hatujaachana naye na wala hatuna mawazo ya kuachana na kocha Anicet. Kwa sababu ni moja ya makocha ambao tumewahi kuwa nao sisi Tabora tangia tumepanda msimu uliopita mpaka msimu huu. Nafikiri hatujawahi kupata kocha the best kama kocha Anicet. Kwa maana unaweza kuona msimu uliopita tulikuwa na makocha walikuwa wamefanya kazi, yani walikuwa na ule uthubutu wa kufanya kazi katika nafasi yao. Lakini mwisho wa siku tukaenda mpaka playoff. Lakini msimu huu pia ambapo umeanza, msimu wa 2024-25, mwanzoni mwa msimu tulikuwa tunaanza vizuri, vibaya, vizuri, vibaya. Lakini tangu tumekuwa na kocha Anicet Makiadi, Mkongomani, raia wa Kongo, kusema ukweli tumekuwa na, naweza kusema tumekuwa na mwendelezo mzuri sana. Kwa sababu katika yeye amesimamia mechi 14. Yes, katika mechi 14 ambazo amesimamia amefungwa mechi moja tu dhidi ya Simba Sports Club. Lakini mechi zote, mechi 8 ameshinda, mechi 5 ametoka sare na mechi moja pekee ndo ambaye amepoteza. Sasa leo Tabora United tunastaajabu, yani tunakuwa tuko tunajiuliza maswali.
Yaani inawezekanaje watu wakaja na story za staili hii? Yaani kwamba kocha ambaye kwetu sisi anafanya vizuri, leo hii tena watu wanatutengenezea story kwamba Tabora imeachana na kocha Anicet Makiadi. Yaani unajua unajaribu tu kuwaza kwa uelewa tu wa kawaida kwamba sasa watu wanataka nini? Yaani waandishi wa habari wanataka nini?
Na mimi ndio nilichokuwa.
Yaani baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vinaripoti hizi taarifa na kueneza huu uongo, wanaandika hiki kwa sababu gani? Si unaelewa? Yaani wanafanya hivi kwa nini? Nafikiri nishatoa taarifa kwamba kocha Anicet aliondoka hapa tulipomaliza mechi na Dodoma Jiji. Na sio kwamba aliondoka kwa sababu kataka kuondoka. Kocha Anicet aliondoka kwa sababu amekwenda kwenye refresh course. Na hii ni kitu cha kawaida sana kwa makocha. Yaani hata mimi leo hii Tabora United hawawezi wakanifanya nini? Wakasema kwamba Tina usiende kama imetokea kozi. Na zaidi wao watanisapoti. Umeshanielewa? Ndio kitu ambacho kimetokea kwa kocha Anicet. Sisi management ndio tumemsupport kocha Anicet kutoka hapa Tanzania, sawa, kwenda Kongo kwa ajili ya kwenda kwenye kozi ya refresh ya wiki 3 ili aweze kuendeleza ujuzi aliokuwa nao. Yaani sawa, mimi hapa leo hii itokee kozi ambayo inahusiana na mambo ya media communication officers. Si ndio? Nikiwaambia wakurugenzi wangu lazima wataniruhusu, watasema nenda. Na pia watanisupport, watanipa pesa, watanipa nauli, kama kuna mahitaji yanahitajika watanipa. Kwa sababu ni mtumishi wao. Umeshanielewa? Sasa Tina akiondoka asipoonekana wiki 3, mkinipigia simu labda sipatikaniki, nimeenda kozi, mtasema Tabora imemfukuza Tina. Nakuuliza Latifa.
Unadhani ni kwa nini wamekuwa wakizungumza haya?
Mimi nafikiri ni pressure ya mechi dhidi ya Yanga. Tuna mechi na Yanga. Kwa labda watu wanajaribu kuitoa Tabora kwenye mchezo. Lakini sisi hatuwezi tukatoka kwenye mchezo kwa sababu hiyo, yani sisi hatuwezi tukatoka. Sisi kwa sasa hivi tuko focused na maandalizi ya mechi yetu ya tarehe 28 CRDB Bank Federation Cup, sawa, dhidi ya Kagera. Tulifuzu katika hatua ya 16 bora. Sasa tunakwenda katika hatua ya robo final. Kwa hiyo kama tunakwenda kwenye hatua ya robo final, sisi ndio tunafanya hayo maandalizi. Lakini na mechi hiyo hiyo, mechi ya Kagera, Tabora dhidi ya Kagera kwa ajili ya FA, tunataka tuitumie ile mechi kama sehemu ya maandalizi mechi dhidi ya Yanga tarehe 2. Sasa tukicheza tarehe 28, tunakaa 29, 30, 31, tarehe 1, tarehe 2 tunakwenda kwenye mechi. Kwa hiyo tuna almost siku 4 za kujiandaa. Si unanielewa? Kwa hiyo ndio maana tunataka tutumie mechi ya tarehe 28 sasa. Kwa maana hiyo namna ambavyo wachezaji watakuwa wanacheza, na kwa sababu mechi ya mwisho tumecheza na JKT Tanzania.
Mbali tu na taarifa hizo za kumfukuza ama kuachana na kocha Anicet, zipo taarifa za kuwa na migogoro ndani ya klabu. Yaani nazungumzia viongozi, lakini pia benchi la ufundi, pengine hata na wachezaji. Taarifa hizi pia zikoje? Ni kweli migogoro hii ipo ndani ya Tabora United?
Wewe ushawahi ku experience timu ambayo ina migogoro? Yaani umewahi ku experience? Eti au
Sijawahi kuwa ndani ya klabu, lakini
au tukiacha tu timu, tuchukue tu taasisi yoyote. Ushawahi ku experience taasisi inapokuwa na mgogoro huwa inakuwa na hali gani? Yaani taasisi inapokuwa, taasisi kama taasisi inapoingia kwenye mgogoro, kwanza inayumba kiuchumi. Sawa eh? Inayumba kiuchumi, lakini pia hata ufanisi wake pia unakuwa ni mdogo. Sasa tukirudi kwenye timu, Tabora ingekuwa na migogoro hiyo ndani ya management, au labda management na benchi la ufundi, au benchi la ufundi na wachezaji, au wachezaji na management, tafsiri yake ni kwamba hata ufanisi wetu sisi pia ungeshuka. Lakini hicho kitu katika timu yetu hakipo, na tumekuwa tukifanya vizuri. Nafikiri mechi yetu ya mwisho kwa experience, mechi ya kupoteza, tumepoteza dhidi ya JKT Tanzania peke yake. Nafikiri ndio mechi yetu ya pili kupoteza katika duru hii ya pili. The rest zote tumefanya vizuri, yani tumefanya vizuri in normal. Naweza tukazungumza hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi hicho kitu hakipo na hakitakaa kikatokea. Kwa sababu Tabora ina management ambayo ina watu wenye akili timamu, watu ambao ni wakomavu katika swala zima la mpira, watu ambao ni machua. Sawa eh? Yaani unapozungumza wakurugenzi wa timu ya Tabora, unapozungumza mwenyekiti wa timu ya Tabora, sawa eh?
Yaani huwezi ukawachukulia kwamba ni watu ambao ni kwamba yani ni watu ambao tumeokota mtaani, hapana. Ni watu ambao wana professional, na uzuri wa Tabora watu wa yani wakurugenzi wa timu, mwenyekiti wa timu ni watu ambao wanajiweza. Sawa? Yani wanajiweza. Yaani ndio maana unaweza ukaona kwamba Tabora sisi haina mdhamini mkuu. Hatuna sponsor zaidi ya Robi One Farmers ambaye yeye anatusupport katika swala zima la nini? La dawa. Dawa na vifaa tiba, si ndio? Lakini mdhamini mwingine tena tofauti na Robi One hatuna. Si ushanielewa? Lakini timu ina survive na timu inaenda. Kwa nini? Kwa sababu wakurugenzi wa timu ya Tabora ni watu ambao wana fedha. Sawa? Mwenyekiti wa timu ya Tabora tafsiri yake ni kwamba ana fedha.
Yaani kiufupi hawana vipengele.
Yaani sio kwamba ni viongozi ambao kwamba yeye ni wakurugenzi kwamba eti hawana hela, sasa wanatupia macho hela hizi ndogo ambazo zinatoka. Ushanielewa? Yaani kwamba hela labda hizi hizi zile watu sasa labda kwamba ndio sema kwamba eti sasa wanafanya nini? Wanazitolea macho sasa zile fedha. Sasa kila mtu anatolea macho pale, hapana. Ndio maana kabisa Tabora imesimama imara. Kwa hiyo issue ya migogoro kwetu sisi hatujawahi ku experience hicho kitu.
Kwa hiyo unawatangazia wale ambao wanasema kuna migogoro kwamba hakuna kitu kama hicho, na kocha Anicet yuko sana Tabora pale.
Yaani Anicet yupo. Labda kama kuna timu zinamhitaji, kwa hiyo zinatengeneza hayo mazingira. Lakini kama kuna timu ambazo zinamhitaji, yule bado ana mkataba mrefu na Tabora. Hawa? Kwa hiyo waje mezani. Waje mezani. Kama kuna timu inamtaka. Yaani watu wasizunguke, sijui kafanya kaenda, waje mezani. Sawa?
Na ikitokea hivyo, nyie mko radhi kumwacha aende anapotaka kwenda.
Yaani sisi kwa nini tumwachie mtu ambaye anatupa hari nzuri katika timu yetu? Wewe Mpenja anaweza kukuondoa hapa. Tumsema sawa, Mpenja anaweza akakuondoa akasema Latifa kuna media fulani nakuhitaji, sasa wewe nenda, wakati yeye mwenyewe anakuhitaji ili uendelee kufanya vizuri kwenye kampuni yake. Si unaelewa vizuri?
Kwa maana hiyo ni kwamba Anicet haruhusiwi kuondoka ndani ya klabu ya Tabora.
Yaani ni issue ni moja tu. Anicet bado ni kocha wa